Kama ilivyo Simba kuwa imethibitika kuwa na ubora kwa msimu huu na kuweza kuwa na matokeo ambayo yameweka rekodi hasa katika michuano hii hapa ya klabu bingwa. Lakini Kaizer Chiefs hapana shaka, siku zote katika mashindano haya strategy pekee ambayo ndio huwa imetumika kuweza kufanikisha timu iliyofanikiwa huwa ni kuhakikisha inapata matokeo uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Kaizer Chiefs it's obvious, lazima katika mechi ambayo atakayocheza na Simba katika uwanja wa nyumbani, Kaizer Chiefs hawezi kuingia na strategy nyingine yoyote zaidi ya kutaka kupata matokeo, ili wakishapata matokeo mechi ya marejeano waje kuyalinda matokeo yao. Hali kadhalika Simba nao watakuwa, naamini mwalimu Didier Gomes lazima atakuwa ameshaifanyia analysis, pamoja na kwamba ndiyo ni kocha, sio kwamba yani lazima atakuwa kashaifanyia analysis na kuweza kujua uwezo strength za Kaizer Chiefs ili aweze kuingia na strategy gani ya kucheza away, kwa sababu mechi kama hizi especially tunazungumzia katika level hii hapa huwa ni mechi ambazo one mistake one goal, two mistakes two goal, three mistakes three goal. Ni mechi high profile games ambazo ukifanya kosa moja lazima uwe punished, tofauti na mechi za hatua ya awali ambazo unaweza ukafanya makosa manne ndio ukawa punished mara moja. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa Simba kwa sababu inacheza away, lakini pia wana advantage hiyo Simba kwamba wameanzia away watakuja kumalizia nyumbani, kitu ambacho kitatoa advantage hata kama wataingia na approach ya kwenda kudefend. Inaweza ikasaidia kwa sababu ndio approach ambayo zimetumika hata kwa vilabu vingi especially vya kutoka Afrika ya Kaskazini.
Simba mara ya mwisho ni wamecheza ligi kuu Aprili 27 dhidi ya Dodoma Jiji FC, ukilinganisha na wapinzani wao Kaizer Chiefs ambao wao wamekipiga Mei 4 mwaka huu.
Ndiyo, ni kweli, yani Kaizer Chiefs lazima watakuwa na advantage kwenye maandalizi. Huwa unapopata mechi ya ligi, mechi yenye ushindani, huwa ni rahisi kuweza yani kwa sababu yana ushindani unaakisi uhalisia wa kile utakachokwenda kukutana nacho kwenye mechi ya ushindani. Kwa hiyo kwa Kaizer Chiefs hapana shaka kwa mechi ya ambao wao wamecheza hivi karibu, kwa hiyo mwalimu anaweza kawa na manufaa hayo ya kuweza kuwa amerekebisha. Lakini kwa Simba ambao mechi ya mwisho waliocheza ilikuwa ni Aprili, mechi ile wamecheza nafikiri kwa dhidi ya Mtibwa. Of course ndio hata kiwango cha ushindani hauwezi wakilinganisha na kiwango cha ushindani ambacho Simba wanakwenda kukutana nacho, lakini inategemea na program za mazoezi ambazo huwa kocha anazipanga panapokuwa hakuna mechi kama hizo za ushindani, kama hiyo wamekaa muda mrefu hawajacheza mechi, program za mazoezi huwa zinaendana na mahitaji ya mechi. Sasa inategemea na Gomes alikuwa ameweka priority wapi, kwa sababu unapoona kwamba hauna mechi na unaangalia sehemu gani ambayo ni muhimu, ndio kipaumbele, ni ulinzi, ni kiungo, ni striking. Kwa hiyo program zote za mazoezi zinajikita katika maeneo hayo ambayo ndio kwa sababu hujapata nafasi ya kuweza kuyajaribu, basi unajaribishia mazoezini ili kuongeza ule usahihi wa kurekebisha hayo matukio ambayo wewe unaamini kwamba haya ndiyo yaliyokuwa kwenye timu yangu kabla ya kwenda kwenye mechi.
Bwana, sawa sawa, kila la heri kwa Simba kuelekea katika mechi hiyo ya kimataifa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.